Hivyo unajua ni msichana mjanja sana. Ni msichana mjanja sana, natamani hata ningekuzaa mimi. Unajua kuchangamkia fursa. Unajua kuplay part yako. Hiki kitu unachoenda kukifanya sasa hivi, kila mtu atakupongeza wewe. Mwanaume chochote utakachomwambia atakupatia, kwa sababu anajua yupo na mtoto mbichi, mtoto bikra, mtoto ambaye hajawahi kuguswa, yeye ndo mwanaume wa kwanza. Kumbe angejua ni ujanja tu wa mtoto. Jamani, natamani hata tungekuwa rika moja, tukatesa kwa zamu wote, tukala bata wote. Lakini ndo hivyo, mimi umri wangu umeshaenda tayari, hakuna namna. Lakini ujue nakutamani sana wewe, nakutamani mno. Yaani ningekuwa na mtoto mjanja kama wewe, tungefika mbali hakika. Nakwambia acha, acha tu Mama Queen. Mwanamke lazima usome nyakati, lazima ujue alama za nyakati, na lazima umsome mwanaume. Sio unakuwepo kuwepo tu mwanamke hujielewi elewi. Nikwambie, hivi vitu nilivyokufanyia mbona ni vidogo sana. Saluni na kupeleka sijui shopping ni vitu vidogo sana kwangu, maana umenipa mawazo mazuri, unaenda kunifanyia kitu kizuri, kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Nataka nikufanyie bonge la surprise, nataka nikununulie vitu vizuri, nataka nikubadilishie maisha yako, wewe mwenyewe utafurahi. Lakini sitaki niwe mwongeaji sana. Wakati wenyewe utazungumza utakapofika. Mimi sitaki niwe mwongeaji kabisa. Nataka nikuonyeshe kwa vitendo. Maana unanifanyia kitu kikubwa sana, unaenda kubadilisha maisha yangu. Yaani hicho kitu ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Asante sana Ana jamani. Nashukuru sana. Wewe unaweza ukakiona ni kitu kidogo, lakini umenifanyia kitu kikubwa sana. Unajua nakushukuru kwa sababu gani? Kwa sababu umeninunulia madela ya Kenya. Nilikuwa naona tu kwa wanawake wenzangu wameyavaa. Sikuwahi kufikiria hata siku moja naweza nikanunua na mimi haya madela, maana yana gharama sana. Lakini wewe umeweza kununulia tena mawili na bado umeniahidi utanifanyia vitu vizuri vizuri, mimi mwenyewe nitafurahi. Sasa kwa nini sikushukuru? Halafu yani mimi naona mimi na wewe tunaendana kabisa. Kwa sasa mimi na wewe ni ndugu. Tena ni ndugu tunaoendana kitabia. Nikwambie tu, nitapambana na wewe mpaka tone la mwisho. Nitakupambania, nitakufanyia vitu vizuri. We mwenyewe hutaamini macho yako. Mimi nachotaka ufurahi mwenyewe kwa sababu nimepata mtu anayejielewa kama wewe. Najua kwamba wewe ndo kikwazo na kizingiti juu ya ndoa ya mamako Sofia. Mamako sio kwamba alivyoleta wazo la kuhusu kuolewa yeye alikuwa anakuomba ruhusa, hapana. Mamako hawezi kukuomba ruhusa wewe, ila alikuletea wazo hilo uweze kulichanganua, uweze kumshauri basi. Lakini basi ulivyoona umeletea hilo wazo ukahisi labda unataka labda wewe ndio utoe ruhusa. Wewe sio mtu wa kutoa ruhusa kuhusu mamako kuolewa. Kwanza, ni kwa nini uweke uzito kwa mamako kuhusu kuolewa wakati yeye ulivyotaka kuolewa tu wewe hapakuwa na uzito kama unaoweka wewe Sofia? Nikuzuie kabisa. Acha kabisa hiyo tabia mwanangu, acha. Mfanyie wepesi kama alivyokufanyia wewe. Mtendee wema mamako kabla hajaondoka hapa duniani. Sofia, si umenielewa? Mama, mimi nimekuelewa vizuri. Kama mwanzo nilivyotangulia kusema, sidhani kama unaweza ukanishauri kitu kibaya. Kitu unachonishauri kinaweza kikawa na manufaa huko mbeleni. Mama, najua wewe ni mtu mwenye busara sana. Huwezi ukanishauri kitu kibaya hata siku moja. Mimi nimekuelewa, lakini hofu yangu ilikuwa tu juu ya huyo mwanaume. Asije akaa kama wanaume wengine niliwahi kuwaona wanawatesa wake zao, kumfanya tena mamangu aanze kulia wakati mamangu alikuwa na furaha. Unajua wanaume wengine ni watu ambao hawana huruma kwa wake zao. Ni hicho tu ndio ilikuwa hofu yangu. Sipendi kumwona mamangu akiteseka mbele yangu, nimkute mamangu analia. Na hicho ndio kilikuwa kinasababisha mimi niweke ugumu kuhusu mamangu kuolewa. Sofia binti yangu, hauwezi ukapata ndoa ambayo haina usumbufu. Labda uolewe na malaika, na wewe uwe malaika, Ndugu zako wawe malaika, ndugu wa mume wawe malaika. Hapo ndo utapata ndoa ambayo haina usumbufu. Lakini kama utaolewa na mwanadamu mwenzako, usumbufu lazima uwepo. Inapoitwa ndoa, lazima ipatikane madoa ndani ya ndoa. Umeelewa Sofia? Hata wewe kwenye ndoa yako huwezi tu ukasema ukweli, huwezi ukaniambia tu hapa, lakini najua ni mengi uliyoyapitia. Sio tu kwamba eti ndoa yako imenyooka, hapana. Lazima kuna mengi tu uliyapitia wewe, aidha kwa mme wako au kwa ndugu wa mme wako. Kwa hiyo huwezi ukapata ndoa ya mtelemko hata siku moja. Hicho kitu sahau kabisa. Na mama yako ikitokea hata amepata usumbufu kwenye ndoa, hiyo ndio maana ya ndoa, lazima akabiliane na yale yote atakayokuta kwenye ndoa. Kwa hiyo usihofu chochote. Na kwa nini uhofie kitu ambacho bado hakijatokea? Wewe unajuaje? Unajuaje mwanangu? Acha kabisa. Acha kutabiri vitu ambavyo bado havijatokea.
Hivi mwanangu, kwa tabia zako hizo, kweli unataka umuoe Diana? Kama wewe mwenyewe tu unashindwa kujisimamia mambo yako. Yaani wewe mwenyewe tu mimi nakuona hata haujielewi. Au kuna kitu umelenga wewe na babako? Kwa nini muamue kumharibia maisha mtoto wa watu? Tena nasikia alikuwa na mchumba wake, lakini mnataka mumharibie kabisa maisha. Mfumo wake wa maisha kabisa mumharibu. Jamani, hamumwogopi hata Mungu nyewe kweli jamani? Hamna hata chembe ya huruma kweli? We mwenyewe tu kufanya ibada huwezi. Kwenda kanisani mpaka uone mwanamke mzuri, kuna msichana mzuri, ndio unaenda kanisani. Kweli wewe ni wa kumuoa Diana mwanangu? Huwezi hata ukamkatalia babako ili uokoe maisha ya huyo msichana? Mwanangu, basi mwata na chembe ya huruma. Ni kitu gani mnachokitafuta nyinyi kwa Diana nyinyi? Mbona mimi naona wewe hamuwezi Diana? Kwa nini usioe msela mwenzako mnayeendana? Acha kuharibu maisha ya Diana. Jamani, roho yangu inaniuma sana, lakini sina namna.
Mam, unaweza ukanizaa, ukanilea, ukanifanyia kila kitu anachostahili kufanyiwa mtoto, lakini mam, ukawa ni mwanamke au mama mbaya ambaye hauna sifa za kumpenda mwanao. Nimekuona mama kama ni snitch yani, unanisnitch everything I do. Kila kitu unachofanya mama unanisnitch. Haujui kuniunga mkono hata siku moja kila kitu unachokifanya mama. Mama, angalia, nimepata binti mrembo, binti mzuri nayempenda, ananivutia. Binti ambaye ana kila sifa za kuwa na mimi kama mtoto wa mchungaji mama. Lakini unaanza kuweka uzio, unaanza kunikandia mama. Hautaki nimuoe mimi, amuoe nani sasa mama? Mama, kuna wakati nakaa na tafakari kwamba sina uhakika kama wewe kweli ni mzazi wangu, maana hupendi mimi nifanikiwe hata kidogo yani. Angalia kwa sasa unachukia, una lamenti nothing tu mama. Mimi nampenda Diana, nahitaji nimuoe, sitaki kusikia kelele. Oh mam, unanipiga kisa nini mama? Unanipiga kisa kukuambia ukweli? Oh mam, shit.
Najisikia vibaya sana unapoanza kuniongelea puani mimi. Kwa hiyo mimi sio mama wa kukuzaa? Mimi sio mama yako wa kukuzaa nakwambia. Sio mama anayekufundisha tabia njema. Kwa hiyo nataka niwe mama wa kukuunga kila bao unaolifanya, nikuunge mkono tu. Kwa kuwa wewe ni nani? Mwanangu Dickson, ninakupenda sana. Mimi ninachomaanisha muda wako wa kuoa bado hujajitambua wewe. Akili yako bado inawaza madudu madudu tu. Akili yako haiwazi positive hata kidogo. Mwanangu, naomba ubadilike. Wewe kwa umri wako inatakiwa unaenda kanisani, unajifunza ibada mbalimbali. Lakini wewe ni kuta kushinda kwenye magenge ya vijiti ambavyo havieleweki, wavuta bangi, sijui mnavuta nini kule, hata mnajua wenyewe. Yaani magenge hata ambayo hayana maana. Huu muda inabidi ujikurubishe kwa Mungu wako, lakini wewe ni usela hata usiokuwa na maana. Tena Dickson, unisikilize. Pole sana mpenzi wangu, nisamehe sana kwa kuweka kwa muda mrefu. Najua nimekawia. Pole, nisamehe eti.
Usijali, usijali kipenzi. Mimi pia nimefika hapa muda sio mrefu pia. Haujachelewa sana, maana najua kwamba Kukawia kwako kuna sababu ya muhimu sana ambayo hata nikifahamu nitakubali tu kwamba utakuwa ungechelewa zaidi. Najua kwamba kuna jambo la msingi lililokuwa limekukwamisha huko, ndio maana hujafika kwa wakati. Lakini mpenzi wangu Ana, jisikie amani. Sijachukizwa na chochote. Nafurahia kila kitu kutoka kwako, liwe jema au zuri, yote kwangu ni sawa tu. Nakupenda mpenzi wangu, wala usihofie kunikawiza hapa, usihofie kuniweka sana hapa. Nimesubiri hapa na kukaa kwa muda mrefu kwa ajili yako kipenzi. Kuwa na amani. Nakupenda sana. Asante. Asante sana.
Bebi, unajua mamangu alikuwa anajisikia vibaya. Akawa ameniomba nikamtafutie dawa. Na mamangu ni wale watu wa kizamani. Hawapendi kutumia dawa za madukani hata kidogo. Yaani hata ikitokea ni ile kwa bahati mbaya, basi akawa ameniagiza nimfuatie dawa kule shambani. Nikawa nimeenda. Sasa mimi ule mti nilikuwa sijaukalili vizuri. Basi nimezunguka kule hata siuoni. Ikabidi nirudi tena huko mjini kumuuliza mama. Alivyonipa kijani cha mti, nikawa nimeendanisha sasa, nikawa nalinganisha kama kinaendana. Ndio nikawa nimeupata ule mti. Lakini baada ya kuupata, nilivyoleta kwa mama, ikabidi niuchemshe. Nikaanza kuchemsha pale, mara upoze, umnyweshe, ndo nikawa nimekuja kipenzi changu. Nisamehe sana kwa kuchelewesha, lakini nilikuwa namhudumia mamangu. Mamangu ni mgonjwa.
Jamani mpenzi wangu, hauna haja hata kujieleza kiasi hicho. Kumbuka kwamba mama ni bora sana kuliko mimi. Na kama mama alikuwa anaumwa hadi ukaenda kumtafutia dawa za kienyeji porini, kwanza nikupongeze sana kwa moyo wako wa kujituma kuwajali wazazi. Najua una nidhamu kubwa sana. Najua una heshima kubwa sana mpenzi wangu. Najua unavyonipenda na kunithamini, ndio maana umeniambia vitu vizito kama hivi. Vitu hivi asingeweza kuniambia mtu yeyote ile isipokuwa wewe. Na niseme tu kwamba najisikia vibaya kuona kwamba mama mkwe wangu kwa sasa anaumwa, na natamani tungempeleka hospitali kubwa tukamtibia. Japokuwa hapendi mambo ya kitaalamu, lakini kuna hospitali ambayo mimi naifahamu ni nzuri zaidi, iko vizuri sana na anaweza akasaidiwa akapona kabisa matatizo yake. Lakini mpenzi wangu, nimegundua kwamba unanipenda sana na mimi nakupenda pia, na kuahidi sintokuacha mpaka mwisho wa maisha yangu, labda kifo kitutenganishe.
Binti yangu Sofia basi akawa na wasiwasi sana. Akawa anahofia yale uliyopitia kwako yanaweza kajirudia kwangu. Alikataa katu katu, akasema mama, mimi kwa kweli sijafikiwe kuolewa. Labda mama nimchunguze kwanza huyo mtu. Naogopa mamangu nikikukuta una sura mbili, mara umejeruhiwa, mara hauna raha. Yaani alikuwa na hofu iliyopitiliza. Lakini hofu yake yeye ni mimi tu kutokuniona sina amani. Amezoea akinikuta tunacheka, tuna furaha muda wote. Basi yeye anapenda tu kuniona hivyo, lakini hajaafiki eti mimi niolewe. Rafiki yangu, mzazi mwenzangu pia, ndugu wa karibu na mimi kuliko yoyote. Nikuombe, kubali tu kuolewa. Wanaume wote hawalingani tabia. Ni sawa, aliyaona kwangu, hata uliyaona nilikuwa nafanyiwa ni mazito. Lakini wanaume hawalingani. Mimi navyomuona, japo sijazungumza naye, sijaishi naye, lakini anaonekana ni mstaarabu sana huyo. Huyo ni mwanaume, naweza nikasema. Kubali kuolewa kwa moyo mmoja, umri wako bado. Umri wako bado sana, huwezi ukalinganisha na wa kwangu. Japo wote sisi ni wazazi, lakini mimi umri wangu umeenda sana. Lakini we bado, olewa tu ndugu yangu. Sasa mimi nipo tayari, najiuliza vipi kuhusu binti yangu Sofia. Sitaki kumkwaza. Nina mtoto mmoja tu ambaye ni Sofia. Nampenda sana. Vipi kama hatafurahia maamuzi yangu? Sofia ndo ninayemwaza, mwanangu kipenzi. Atalichukuliaje hili? Hilo ndo swali linaloniumiza kichwa mimi. Lakini mimi nipo tayari kwa sababu yule nimesoma naye namfahamu vizuri sana.
Ni kama unavyosema wewe, japo watu hubadilika, lakini yeye yuko vizuri. Ni mpole kama unavyosema sura yake ilivyo.
Nisikilize Fatima, usiwe kama mtoto mdogo na wewe. Tuwe tunarudia jambo lile lile tu. Sofia yeye nani sasa anakuzuia? Hivi kweli mtoto wako anaweza akakupangia uolewe ama usiolewe? Mtoto wako anaanzaje kuingilia maamuzi yako? Huyu ulikuwa unampa taarifa tu, akae anajua kwamba unahitaji kuolewa. Na wala sio kwamba yeye atoe ruhusa, atoe ruhusa kama nani? Fatuma, mbona unataka uniuze sasa na wewe? Unataka kukua kama mtoto mdogo. Mwanao kupangia, ingekuwa hivyo basi hata usingemruhusu aolewe. Tena wewe ndio ungekaza kamba kabisa mpaka sasa hivi angekuwa nyumbani. Unataka kunikera sasa na wewe. Kuhusu Sofia naomba uniachie, hata mimi nitazungumza naye, hiyo ni kazi ndogo. Kuhusu kuolewa wewe hayamuhusu hata kidogo. Yeye alikuwa ameshirikishwa tu. Wewe jiandae kupokea posa. Maisha mengine.